Tusichekeshe, au sio bwana? Hiyo yenyewe ilikuwa sio kazi ya kiubua, ilikuwa ni kazi ngumu. Nikamtuliza mshono kama yuko ICU, akakubali. Kwa kuwa mimi ndio kibaumbau, mwili mdogo, saundi ya bufa, katuliza mdomo, si unaelewa wanangu? Ninyi mnafahamu kabisa kwamba sisi tuna kesi double impact, tuna kesi mbili mjue wanangu, alafu tunachukulia chicken mayai tu, sijui kama mnasoma masera. Kuna wakati najiuliza kwamba mwenyekiti anatumia akili gani kwenye kufikiria. Nafikiria kwamba anatumia akili ya kwenye makalio, kwa sababu haiwezekaniki sisi tufeli katika mchongo mmoja tu. Tumeshapiga michongo kibao, alafu na isitoshe anatugea dusko tukiembe mbuzi, yani mchicha mwiba yani, tena inachoma kwa kazi zilizopita. Unajua wanangu.
Tena afadhali ulivyoongea naye wewe babangu, maana sisi hapa ni mgumu kutuelewa, yani mgumu kama ngozi ya mamba. Na siku alivyonipigia simu nishaanza kuingia naye mashaka, ile foka yake ongea yake, nikasema huyu tunakoelekea huko ataweza kutuchoma, na ajui kwamba si vichwa ndimu mabingwa kununua ugomvi na tunadai risiti juu.
Ah, mimi nina ushauri kwenye hili ndugu zangu.